Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kututonya na kimegusa watu wengi sana. Kila mmoja amedondosha caption yake, analia, wengine wanacheka, wengine wanahuzunika, wanasikitika, wanafanya nini?
Wanasikitika.
Ni kutokana na maneno ya Juma Lokole jana bwana, tuweza kukuletea story John John hivi kwamba Juma Lokole bwana kamuona Tanasha Donna Oketch ndo mnyonge, akamwandama.
Okay. Akamwandama.
Oh, Tanasha umemposti Nasibu Junior tu peke yake. Je, bila Diamond unadhani ungempata huyo mtoto?
Ungemjua, ungempata NJ.
Mposti mposti baba bwana.
Kwa nini hujamposti? Watu wakamwambia Diamond amemposti mtoto.
Hata licha hivyo akamwambia nali Diamond alimposti Tanasha siku yake ya kuzaliwa kwenye ile 77.
Alimposti naye alimwona unamwandama mwenzake kwamba Tanasha hajamposti na Diamond.
Yeye alimposti.
Kwa akawa ameishiwa mapozi. Yeye mwenyewe Juma Lokole anaongea alimposti Tanasha tarehe 7 mwezi wa 7. Unamwandama tu mwenzenu, hajamposti, hajafanyeje? Je, nyinyi mlifanya hicho kitu? Umeona? Ndio maana wakina Diamond nyumba wanakaga kimya tu. Lakini Juma Lokole yeye anasema au Diamond anamwambia Juma Lokole gusia kule kidogo, ongea hivi.
Sasa namuona hata Diamond anakuja ku comment kwa Juma Lokole.
Ngoja kwa maana yake anazionaga zile posti zote za huyu hapa mshikaji.
Anasema wewe waache tu. Wewe waache tu.
Waache tu, unaona anavunga sana. Wewe achana naye tu.
Wewe waache. Tutakuja tuonane mbele ya safari.
Wanajifanya wataanza kuongea si nini nini.
So watatuma clips. Zile clips za watatuma.
Alafu mimi tunakausha, tunavimba.
Sasa Juma Lokole bwana kamvaa tena mwanamke mwingine ambaye si mwingine bali ni Tanzania ni sweetheart. Wema Sepetu.
Wema Isaac.
Wema Isaac Sepenga.
Wema Isa.
Wema Isaac bwana ameweza kuzinda na yeye.
Kwa mara wanasema watu kwa mara ya kwanza. Na mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nimejitahidi sana kutafuta kuangalia, je, wakina Ezekiel wamfanyeje, wakina Wema Sepetu wamfanyeje kuhusiana na birthday ya Diamond, wakina nani mastaa wale ambao unajua kwamba huwa Diamond akiwa kwenye mapati yake huwa anawaalika kama marafiki. Je, wamefanyia wanamwalika.
Na wao pia wakiwa na party wanamwalika.
Nimejaribu akina Uwoya, japokuwa akaunti yake ile backup ile sio ndo hamna, huwa haitumiki.
Hana account, hana account.
Kwa hiyo nimejaribu kutafuta kila sehemu kwa mastaa, madada ambao wamemposti ni yaani wale ambao ni kuna Shishi, unaona Shishi Lole kamposti, lakini Wolper nimeenda hamna, kwa hajamposti, labda kama alimposti usiku Wema.
Opa aliweza kuposti interview moja hivi ya Harmonize, akasema ataposti picha baba yake Harmonize.
Okay.
Manake picha baba yake Harmonize manake Diamond sasa.
Okay. Atamposti baadaye.
Ataposti baadaye.
Okay.
Sasa huyu Juma Lokole kamuona Wema.
Kamuona Wema Sepetu.
Yaani anadili na moja moja baada ya mwingine.
Watafika mpaka kina Zari.
Anasema kwamba nalia kwa uchungu sana, akaweka vimoja fulani vya kulia. Miaka 10 yote madamu huo namuishi kaka yetu Nasibu birthday, ila jana umekausha. Kwa nini lakini jamani, Wema yake?
Imekuwaje?
Wema yake kuna nini Wema yake?
Imekuwaje?
Anasema miaka 10 zote anamuishi.
Anamuishi. Lakini leo hii kwa nini hujamuishi? Maisha yanabadilika. Tukubali maisha yanabadilika.
Au Wema ndo karudi kwa Alikiba moja kwa moja ni?
Yeye anasema kwamba ni shabiki yake, huwa watu wanawashabikia wote. Lakini maisha yanabadilika, alafu mtu abaki vile vile. Yaani kuna mtu yaani unasikia sasa hujamkosea, anasema au mimi waga nikifanyaga hivi naonekana sana waga najipendekeza kwa huyu mshikaji. Au mimi nikifanya hivi naonekana gesi ni nini? Hebu ngoja nikaushe mwaka huu nione inakuaje. Umeona? Sasa kumbe amekausha, watu walikuwa wanasubiri kwa hamu. Kina Juma Lokole alikuwa anasubiri kwamba je, atamposti Diamond Platnumz Wema. Umeona? Lakini Wema ameonekana amekaa kimya. Huenda akaja akamposti baadaye kwamba amechelewa, lakini tunaweza kusema labda Wema naye ameamua kulipizia kwa sababu Diamond akumposti Wema juzi. Ilikuwa ni juzi tu hapo.
Ni kuoni vita juu ya vita.
Yaani maanake ilikuwa ni juzi tu, maanake ilikuwa tarehe 28.
Kwa kumbe Diamond akikausha
Na mtu anakausha kwa sababu so, mimi maanake mimi kama nilikuwa na
kama vile Zari, Diamond akumposti akampigia simu na akasema nimempigia mimi simu.
na mimi nimempigia simu.
Aposti naye simu.
Aweza aposti simu kama ataweza. Kwa maanake sometimes kwa sababu Wema maanake zilipita siku 4. Ni siku 4 tu ikaja birthday ya Diamond, maanake ilikuwa tarehe 28 ya Wema, afu siku 4 mbele ikawa ya Diamond ambayo ilikuwa ni jana. Sasa Wema huenda amejiuliza mbona mimi hakuniposti, mimi hata kufanya kitu chochote, alafu mimi nimposti. Maneno ya watu atakuwa mengi sana kwamba kwa unajipendekeza, mbona hakukuposti, si nini nini, akabidi naye avunge.
Achili.
Lakini kina Juma Lokole hawajaliona hilo kwamba Wema kupostiwa na Diamond, Wameona tu Wema kwa nini hajaposti Diamond. Utakuwa unafikiria, unaangalia side to side, usikalie upande mmoja. Angalia hivi Diamond alimposti Wema, alivunga. Sasa nikisema hivi kweli point yako itakuwa na mashiko. Lakini mashabiki wameposti hivyo wakabidi wakatirika naye na ndi Juma Lokole, kwamba wewe mnamuona tu ni Diamond ndo apostiwe, mbona hawaposti? Wakina Tanasha hakumposti, Zari the Boss hakumposti, Wema hakumposti pia. Kwa hiyo wenyewe tunachinjiana baharini.
Sasa hapa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba acha umbea we kaka. Kuna sasa kwamba kampigia simu bwana.
Mwendo kupigiana simu. Kupigiana tu simu. Wema kampigia simu.
Wanaodai wauni.
Naye Diamond alimpigia simu. Yaani hapo ndo hakuna vidhibitisho. Hadi uende TCRA, wapi TCRA, mamlaka ya mawasiliano, je kuangalia kutrap simu kwamba huyu hapa vipi alimpigia kweli ndio Diamond siku fulani aliongea na nani na watu gani? Utaambiwa aliongea na namba inayoisha hivi ambayo ni ya Wema Isaac Sepetu, ndio utajua. Lakini mtu kama niliongea naye kwenye simu, una hakika gani? Na TCRA kama hutaki kuamini.
Okay. Kuna sasa kwamba amekubali matokeo. Kuna sasa kwamba kwani lazima hataki kuambiwa anajipendekeza tena, anatakiwa kwamba anatakiwa akate mazoea kabisa. Kwa hiyo angempost angesema anajipendekeza.
Watu wangesema wanajipendekeza, yaani wewe mtu hajakupost kwenye siku yako ya kuzaliwa, alafu leo wewe unakuja unamposti si ni nini ili wewe uonekane unajipendekeza. Madam ni star. Madam unajua naye ana jina kubwa madam. Wema ni mtu mkubwa, mtu muhevi tunasema, yani mtu munene.
Huyu mwingine anasema kwamba mbona yeye hakumuishi? Kwa sababu kwamba kaka kamtungia dada kawimbo kamemchoma. Kale kawimbo kake kapya au sio?
Hatari sana. Okay.
Kuna sasa kwamba jamani Juma, mbona yeye kaka hakumuishi madam na yeye kalipiza bwana. Sasa hivi ni mwendo wa malipizano tu.
Ni mwendo kulipizana.
Sasa kama Tanasha hakupostiwa
Tanasha alivungiwa na yeye amebidi avunge, na japokuwa anajua kwamba leo hii siku huaga ni siku moja na baba yake na Nasibu. Sasa akivunga na mimi navunga, akiposti mwanangu na mimi sasa nikamposti, lakini ndio hivyo alivunga Mondi na yeye akabidi avunge.
na mimi naposti. Kuna sasa kwamba kausha hivyo hivyo mwaya. Kuna sasa kwamba oho, Wema muda mwingine anakuaga na mawenge, tusimlaumu sana.
Labda atakuwa amechelewa, atamuishi baadaye.
Kuna sasa kwamba kwani huyu bosi wenu alimposti?
Swali la kujiuliza.
Kuna sasa kwamba yeye mbona kumuishi? Kuna sasa kwamba hata mimi sijamuishi mbona amnisemi.
Wewe sio star ndugu yangu. Ukiwa star tunakusema kweli. Hata wasanii wenzako, hata wasanii si waone, unajua tofauti na wa WCB na Madii. Lakini wengine wao wakausha yani. Haya kana wahuni wanavunga.
Umepita pita kote.
Nilikuwa jitahidi kidogo kuzungumzia baadhi ya mastaa kama jua huyu karibu na Diamond, ngoja nicheki. Huyu yuko karibu na Diamond, ngoja nicheki. Yaani nilikuwa na wale ambao kidogo huwa wapo karibu na Simba.
Ndio.
Sasa nilikuwa namwangalia Harmonize, Harmonize kule umemvungia. Harmonize ashaamua kuchinjia ziwani.
Wewe mwingine anasema kwamba acha umedioka, kwani huyo bosi wako yeye alimposti au unaongea ujinga tu? Kwanza kwamba yeye wala wewe sio Mungu. Yeye wala wewe sio Mungu. Kuishi ni utamaduni tu tulioiga, ila haumaanishi chochote tofauti na matakwa ya Mungu. Kwa hiyo hata asipomuishi nothing will change in God willing.
Katika mapenzi ya Bwana ya Mungu.
Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi wakati tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.